Karibu sana, hii ni Mizani ya Wiki, naitwa Nurdin Selemani. Kwa juma hili tumeshuhudia kwa mara nyingine tena nchi mbili jirani, Tanzania na Kenya, zikiendelea kutunishiana misuli katika mambo ambayo ni ya mahusiano. Hii ilikuja mara baada ya nchi ya Kenya kukiuka kile ambacho kinaelezwa ni makubaliano ya Namanga yaliyoafikiwa Mei 22 baina ya nchi hizi mbili, baada ya marais wa nchi hizi, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, hali kadhalika pia Uhuru Muigai Kenyatta, ambao walisema baada ya kuwepo mtafaruku katika maeneo ya mpakani na Kenya ambao walikuwa awali kufunga mipaka, baadaye ikaja ikaruhusiwa sasa madereva wa pande zote mbili kuendelea na shughuli zao, lakini kwa sharti moja kwamba kila nchi iwe na pima madereva kutoka nchi yao na kuwapa cheti maalum cha kuthibitisha kama hawana ugonjwa wa COVID-19. Lakini hali imekuwa ni tofauti, ambapo juma hili kule Holili hali kadhalika pia Namanga, Wakenya walianza kukataa vyeti kutoka Tanzania vya madereva na kusema kwamba hawaamini kama ni vyeti sahihi, hivyo kuzua mtafaruku, na hatimaye Tanzania na yenyewe ikasema kama vyeti vyetu havitambuliwi na sisi hatututambua vya kwenu, hivyo shughuli za kiforodha zikalemazwa katika maeneo ya Holili hali kadhalika pia na Namanga. Hii leo kuweza kuangalia haya tutajiunga kwa njia ya Skype na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Naam, lakini pia hapa studio tupo na Godwin Gondwe, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia. Karibu sana Gonde.
Asante Nurdin.
Habari za siku nyingi.
Salama salama.
Lakini pia tupo na Omar Kiponza, yeye ni makamu mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji. Karibu sana.
Asante sana Nurdin.
Mambo wanasemaje? Kabla tujaendelea mbele, kwanza nataka tuangalie taarifa hizi ambazo tulikuwa tumeziripoti na waandishi wetu walifika katika maeneo haya. Tuanzie kule taarifa ya Holili ambayo mwenzetu Enos Masanja alifika eneo lile ili kujionea hali ilikuwaje hadi kufikia uamuzi sasa wa kusitishwa kwa shughuli za kiforodha.
Biashara kati ya Kenya na Tanzania yamekuwa yakisuasua tangu Kenya ifunge mipaka baina yake na nchi za Tanzania na Somalia mwezi uliopita kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Ingawa mambo yalitulia walau kwa wiki mbili, lakini Jumatatu hii madereva wa malori kutoka Tanzania walikutana na kizingiti.
Nimekuja hapa mpakani kuonyesha cheti, wakasema nitakiwa tupimwe tena kwa msaada, tuache majibu nani sampuli hapa, alafu tuende na tuendelee na safari. Wakubwa walikubaliana tu, kila nchi ipime watu wake, ili barua inayotoka nchi yote kama ni ya kwenda Kenya, ya Tanzania iheshimike huku na ya Kenya nayo iheshimike Tanzania. Sasa mpaka leo tuna siku ya tatu hapa tokea juzi mpaka leo.
Muda mfupi baada ya madereva hao kuzuiliwa kuingia nchini Kenya, mamlaka za kiforodha katika mpaka wa Holili zikasema wao wamemwaga ugali nasi tunamwaga mboga.
Sasa imebidi tuweke pembeni vile vyeti vya wenzetu wa Kenya vinavyotoka kule na madereva wao, tuweke pembeni mpaka na sisi tuweze kupata mwongozo rasmi wa nini tufanye, kwa sababu inakuwa si sawa kama vyeti vya Kenya tutakuwa tunaendelea kuviheshimu wakati wao wanashindwa kuviheshimu vyeti vinavyotolewa Tanzania, na mamlaka zilizokasimiwa jukumu la kutoa vyeti hivyo zote zinafanana, na ndio yaliokuwa makubaliano yetu katika kile kikao kilichoongozwa na mawaziri wetu, waheshimiwa mawaziri wetu pale Namanga siku ya tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka huu.
Maumivu hapa yanawakumba wengi, lakini zaidi ni madereva wa malori yapatayo 42 kutoka Kenya yaliyozuiliwa kuingia Tanzania, pamoja na wajasiriamali wadogo wadogo hapa nchini wanaofanya biashara za mazao kati ya nchi hizo mbili.
Sasa tumelala hapo kwa magari, mwenye ana kujipikia amejaribu kujipikia, mwenye hana ni akule muogo pale ama chungwa alale. Kama ni cheti cha kule, kulingana vile walikuwa wanasema, mtu akipimwa Kenya ikifika Tanzania ikubalike, warudi pale pale wa Tanzania wakubalike na cheti chao, na Wakenya wakubalike Tanzania, na kuwa kila kitu kimekuwa rahisi.
Wamama ndio wanateseka. Wamama waloko hapa wana mikopo, walitegemea kuwa wakichukua nazi jana, leo wanaingia sokoni wanauza, kesho anarejesha.
Kusuasua kwa biashara katika eneo hili kunahitaji juhudi za pamoja miongoni mwa nchi hizi dada zinazounda Jumuiya ya Afrika Mashariki kuketi pamoja na hatimaye kutafuta suluhisho la kudumu ili kuondoa hasara ambazo zinaweza zikawakumba wajasiriamali wadogo wadogo wanaofanya biashara katika eneo hili. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Yaani ukiwa na hadi umekosa.
Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa kwake Enos Masanja. Tuanzie kwake naibu waziri Mhandisi Atashasta Nditiye. Naibu waziri, baada sasa hicho ambacho kinaonekana kama mtafaruku kurejea tena katika eneo la mpakani na kupewa kisogo kwa makubaliano ya Namanga, hali ipoje kwa sasa?
Yeah, asante. Kwanza kabisa nikiri kwamba usikivu si mzuri sana kwa upande wako, mimi sikusikii vizuri sana, najaribu kukusikia kwa kustruggle kweli, lakini taarifa nilizonazo mpaka sasa hivi kwamba hali iliyokuwepo juzi na jana bado ni ile ile, kwamba wenzetu bado hawajataka kuviamini vituo vyetu vya kupima COVID-19. Na katika hali kama hiyo, sisi kwa upande wetu tunasema kwamba wamekiuka makubaliano tuliyofikia tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 2020 yaliyotokana na kwamba kila nchi iwapime madereva wanaotaka kuvuka nchi nyingine na wapewe certificate ambayo itaaminika na kila nchi. Sisi kwa upande wetu hatuna shida, lakini inapofikia sasa kwa upande wa wenzetu unaona kama kuna shida. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hali ilivyo ni hiyo.
Na sasa baada ya kuonekana kile ambacho mlikubaliana kinaanza kupuuzwa, kwa upande wa Tanzania nini ambacho kinaanza kuendelea kufanyika ili labda kurudisha mahusiano, ama ndio itakuwa kila mtu na lwake?
Kusema kweli, kwanza sisi kama Tanzania inatusononesha sana, kwa sababu sisi upande wetu tunawaangalia wananchi wa nchi zote mbili, tunajua wanahitaji kuendelea kuwasiliana na kufanya biashara kama kawaida kwa ustawi wa nchi zote hizi mbili, na ndio maana tulipokea maelekezo ya marais wa nchi zote mbili kwa mikono miwili na tukaitisha kikao cha mawaziri wa uchukuzi pamoja na wakuu wa mikoa kupakana kuhakikisha kwamba tunafikia makubaliano ili kuokoa ustawi wa wananchi wa nchi zote mbili, na tukaingia makubaliano kwa kusaini. Sasa kitu kinachotokea sasa hivi kwa kweli sisi kama Tanzania kimetusononesha sana, kwa sababu kimeturudisha kule tulikotoka. Ni lazima tufikie mahala tuaminiane. Haiwezekani sisi tuwaamini wao halafu wao wasituamini sisi. Hicho kitu hakiwezekani. Tunasikitika kwamba tumerudi kule tulikotoka, lakini kwa ujumla hii kitu inawasononesha sana hata viongozi wetu wa nchi ambao walitaka hii kitu iishe, lakini kwa makusudi kabisa wenzetu hawajataka kufuatia hiyo makubaliano yetu.
Kwa maneno yako ya kariri, inaonekana kwamba viongozi wa juu na hata nyie ambao mnafuatia hapa katika ngazi ya uwaziri hakuna wasiwasi, na hata katika nafasi ya marais, na hata mwenyewe unasema kwamba viongozi wa juu wanahuzunika kwa hiki ambacho kinaendelea. Sasa maelekezo ambayo yanashushwa chini ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni madhubuti yameshapelekwa huko.
Samahani, sijakupata vizuri.
Nasema kwa maelezo yako umesema kwamba ngazi ya juu, yani manake marais na hata mawaziri, mmeonekana kwamba mnaelewana katika kuzungumza hili linaloendelea. Tatizo lipo katika hizi ngazi nyingine za hapa chini. Je, mmeshapeleka maelekezo mahususi katika hilo eneo ili hatimaye kila upande sasa urejee tena katika makubaliano yale ya Namanga ya Mei 22?
Sisi kwa upande wetu kama wizara, lakini kama serikali kwa ujumla, tunawataka wenzetu waendelee kutii makubaliano tulioingia tarehe 22 mwezi wa 5. Sisi hatuna tatizo, tunataka watuamini kama tunavyowaamini wao na sio vinginevyo.
Moja ya jambo ambalo linaonekana ni kwamba wao wanaona maabara zetu si maabara katika kiwango bora kile ambacho kinatambuliwa na WHO. Kwani wakati mnaingia mezani Wao hawakuwa wamelijua hilo, na kama si kweli, huo uzushi unatokea wapi?
Hayo ni mambo ambayo kusema kweli sisi tunazungumza ni ya kutokuaminiana. Sisi tunawaamini wala hatuna doubt na certificate zinazotolewa na wao kwa madereva wao kutaka kuja huku Tanzania. Tunachotaka na wao watuamini. Kwa nini waanze kuwa na mashaka na vipimo vyetu? Na kufuatilia kwa ujumla, sisi tuko vizuri zaidi. Sisi tunajiamini, hatuwezi kufanya vitu ambavyo ni kinyume na WHO. Sisi tunafanya vitu ambavyo vinatambulika. Tunataka watuamini kama tunavyoamini. Kwa nini sisi hatuna mashaka na wao, alafu wao wawe na mashaka na sisi, wakati ni makubaliano yaliyoingiwa moja kwa moja?
Kinachoonekana mara kadhaa Tanzania na Kenya kumekuwa na mivutano sana mambo ya kibiashara, na wakati mwingine hii mipaka imekuwa inapata shida, hasa watu wa Tanzania kwenda Kenya. Kuendelea kujirudia rudia kwa haya mambo kunaweza kukafika tamati.
Ya kiujumla, sisi Tanzania hatuna mvutano na nchi yoyote, na sisi tuko tayari kufanya biashara in a win-win situation na mtu yoyote ambaye anatuamini kama tunavyomwamini. Sisi upande wetu hatuna mvutano na mtu yoyote, na sijafurahia sana kusema kwamba sisi Tanzania na nchi nyingine fulani tuna mvutano. Hapana, sisi Tanzania hatuna mvutano na nchi yoyote. Tunataka tufanye biashara na mtu mwingine yoyote na nchi yoyote ile, ili mradi hiyo biashara iwe na tija na hiyo iwe na maslahi kwa nchi zote mbili.
Naibu Waziri, tutarudi kwako hapo mara moja. Kiponza, nyie ndo wahusika, wasafirishaji ndo nyie, mambo yanaonekana kukwama pale mpakani. Kwa upande wenu mnachukuliaje haya mambo ambayo yanaendelea? Kwa sababu tumemsikia naibu waziri yanasema Tanzania yenyewe haina shida na mtu yoyote na ipo tayari kufanya biashara na mtu yoyote yule mwingine ambaye ni jirani.
Kwa kusema kweli, mimi nimefurahika sana na maelezo aliyotoa naibu waziri kuhusiana na tatizo hili ambalo limejitokeza kwa mara ya pili katika eneo hili ambalo tunalizungumzia sasa hivi, kwa maana ya Namanga pamoja mpaka wa Kenya na Tanzania pale Namanga pamoja na Holili. Sisi kama wasafirishaji vile vile hatuna shida yoyote katika hili. Sana sana tunapata shida ya kuchelewesha kuifikisha mizigo kwa wakati kule inakokwenda. Lakini vile vile hata sisi wenyewe kama Tanzania, yale magari ya Kenya ambayo yanakuja hapa Tanzania kwa namna moja nyingine yanaleta huduma. Kwa hiyo huduma ile inayokuja hapa pia inakuwa ina athari kwa wananchi wetu. Lazima ukumbuke kwamba huduma ya usafirishaji duniani pote ndiyo inayofanya nchi iende, kwa sababu inatoa bidhaa moja kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na kama unavyofahamu, wenzetu Kenya wanatutegemea sana sisi, kwa maana ya kwamba hata baadhi ya mizigo ambayo inapitia bandari ya Mombasa ambayo inakwenda Zambia na kwingineko lazima ikatishe kupitia Tanzania. Kwa hiyo kwa hiki kinachoendelea ni athari kubwa kwa sekta ya uchukuzi kwa nchi zote mbili, Tanzania na Kenya pia. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni jambo ambalo halipendezi kama wakuu wa nchi wamekaa wakaliona hilo na wakaona kwamba njia za kidiplomasia zichukuliwe, ikiwemo kuwahusisha wakuu wa mikoa, wilaya na mawaziri wa maeneo husika kukaa pamoja na kukubaliana na kusign memorandum of understanding, halafu upande mmoja unakuwa kidogo unalegalega katika utekelezaji wa yale makubaliano, haipendezi kwa kusema kweli. Kwa sababu watu wazima mnapokaa mnakubaliana kitu kinachotambulika na mkaweka sahihi kwamba sasa tutafanya hivi, halafu mmoja anakwenda upande wa pili anasema hapana, wewe bado huko kwako una tatizo. Katika hali ya kidiplomasia mimi nafikiri ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, sisi kama wasafirishaji tunapata athari kwa upande huo, kwa maana ya kwamba mizigo kule inakokwenda inachelewa kufika, lakini Kuwahudumia madereva wenyewe ambao wanakuwa wamekaa muda mrefu pale, na kama unavyojua katika janga hili la COVID-19, moja ya vigezo vya kufanya ugonjwa huu usisambae ni kuepusha misongamano.
Msongamano.
Sasa unapokuwa umeyazuia magari mpakani kwa sababu, samahani, mimi nitatumia neno ambalo halifai la kipuuzi puuzi tu, kwa sababu kama watu mlikaa mkakubaliana mkasaini memorandum of understanding kwamba tutekeleze hivi, halafu upande mmoja unakuwa na doubt na upande wa pili, si sahihi hata kidogo, kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tuna madaktari wetu ni wazuri, wamekwenda shule vizuri, maabara zetu zinafanya kazi vizuri, na tuna wataalamu wa kutosha, na hata wao tulipokuwa tuna sign ile memorandum of understanding walitambua hilo, na ndio maana wakakubali tukasaini yale makubaliano kwa maelekezo ya wakuu wa nchi. Lazima ujue yale maelekezo yalikuwa sio baina ya wakuu wa mikoa na mkuu wa mkoa, hapana, wakuu wa nchi wameelekeza hilo jambo na likafanyika, na mazungumzo yakafanyika, wataalamu wakakaa, nafikiri walidigest kuona kipi kifanyike ili kila certificate ya upande mmoja ikubalike upande wa pili. Sasa inapotokea kwamba upande mmoja unakiuka makubaliano, haipendezi kwa kusema kweli. Na kama ulivyomsikia Mheshimiwa Waziri, unajua siku zote sisi wa Tanzania ni watu wapole, ni watu ambao tunataka amani, ni watu ambao hatupendi huduma yetu ili mradi ni ya halali, na mtu anakuja nchini kwetu hana longolongo, hana matatizo, hana harufu ya kuleta vitu vya ajabu. Ninaposema vitu vya ajabu, madawa ya kulevya na kadhalika na kadhalika, basi tunafanya naye kazi, tunamkaribisha, tunafanya naye. Kwa sisi hatuna shida, shida iko kwao. Hatujakataa sisi certificate zao.
Okay.
Wanaleta madereva wa Kenya zinakubalika, lakini wao wanazitia doubt za kwetu. Sasa tunashindwa kuelewa hili. Kwa sababu kweli athari ni kubwa.
Okay.
Yeah.
Godwin, kidiplomasia, wewe ni mtaalamu wa masuala na umekuwa mwalimu pia kinoa vijana kwenye masuala ya kidiplomasia. Pale ambako watu mnakuwa mmesaini makubaliano ya pande zote mbili, alafu yanafika hatua yanapuuzwa kwenye utekelezaji, nini ambacho kinafanyika hasa nyie watu ambao mmebobea kwenye haya mambo?
Nurdin, mnaposaini makubaliano kwanza ni lazima pawe na shida ambayo imewatofautisha. Kwa hiyo inaweza katolewa maelekezo mkae mjadili, na mnapojadiliana kuna hoja mnakubaliana, kuna hoja hamkubaliani, na kuna hoja mnakubaliana kutokukubaliana. Sasa baada ya hapo mnapofikia kusaini zile mlizokubaliana, kila mtu akatekeleze kwa upande wake. Kuna principle hapo inaitwa pacta sunt servanda, principle of good faith, kwamba unaamini mwenzako atafanya yale ambayo mlikubaliana bila usimamizi wa mtu mwingine isipokuwa yeye mwenyewe. Na ndio makubaliano ambayo yalifanyika Namanga, kwa sababu maelekezo ya wakuu wa nchi wa jamhuri mbili, ya Kenya na ya Tanzania, kwamba tuyamalize haya mambo kwa sababu corona ni swala la muda, litapita, lakini ujirani wetu utadumu milele, yani utabaki pale, hata wakiondoka hao tutaendelea kuwa majirani. Waliona kuna haja ya wao kujadili, lakini kwa kadiri ambavyo Mheshimiwa Naibu Waziri ameelezea, inaonekana kuna shida hapo, hasa hasa kwa maafisa wa chini ambao aidha wanatumika au wanaamua kwa sababu ya hulka zao binafsi kufanya hivyo, kwa sababu kama wakuu wa nchi wameshatoa maelekezo nini kifanyike, inakuwaje tena makubaliano yanakiukwa? Sasa diplomasia ya Tanzania kwa kweli imebadilika. Tanzania ambayo ilizoeleka huko nyuma inaanza kubadilika taratibu kuwa Tanzania ya kihafidhina, Tanzania ambayo inaweza ikajibu hapo hapo jambo ambalo tulizoea zamani, Tanzania nchi ambayo tunakwenda taratibu, tunataka kuelewa, na hii kidogo iliwalemaza wenzetu wengi ambao wanatuzunguka, wakaona kana kwamba sisi ni watu ambao tuko silent sana. Lakini sasa hivi tunaona kwamba anaweza kainuka mtu akasema hatufanyi hichi na ikawatingisha kidogo. Sasa hili ambalo limefanyika mipakani, kwanza kwa Tanzania kusema kwamba na wao hawatambui ni retaliation. Tunasema tu ni kwamba unaamua kujibu kwa sababu tulishakubaliana mara ya kwanza kufanya hivi. Tayari upande mmoja unapokiuka, manake lazima patumike nguvu nyingine. Aidha wale waliotoa maelekezo mara ya kwanza warejee maelekezo yao, au tutafute third party, sasa mtu wa tatu kuja kuwaweka hawa wawili chini kuhakikisha kwamba nini kinafanyika, kwa sababu wanaoathirika ni watu wa chini, wanaoathirika ni wafanyabiashara, wanaoathirika ni tumeona wakina mama pale ndio wanaoathirika kwa sababu tu ya msigano wa baadhi ya watu ambao wana hulka mbili tofauti. Na diplomasia inaingia katika muda wote ule, inaweza kaingia sasa hivi, inaweza kaingia kesho.
Hili ni swala la muda mfupi. Nadhani kuna kichekesho fulani kimepitaga sana kwenye makundi haya kuelezea hizi nchi za Tanzania, Kenya, Uganda nini, na wanatuelezea kama Tanzania tumekuwa kichwa ngumu sasa hivi, yule jirani kichwa ngumu, lakini ni katika hali ya utani kwamba tunaonekana sasa hivi kichwa ngumu, lakini uhalisia ni kwamba palikuwa na hofu kubwa, na panapotokea swala kama hili ni kwamba lazima Tanzania tushikamane. Yaani unajua tunaweza kuwa tuna tofauti zetu ndani kama nchi, lakini panapotokea swala linalotugawanisha sisi dhidi ya mtu mwingine, tunasahau tofauti zetu na kuungana na serikali yetu kuhakikisha kile ambacho tunakisimamia pamoja sasa kama jamhuri kiende mbele. Kwa hiyo kama wamejaribu kufanya hivi, lugha mtandao wanasema mwaga ugali tunamwaga mboga ni njia fulani ya kudemonstrate kuonyesha kwamba hatujaridhika, lakini mwisho wa siku itatulazimu tena kukaa chini kurejelea yale ambayo tumeyafanya ili kuhakikisha kwamba amani inapatikana.
Gonde, nikukumbushe kabla ambako makubaliano yale ya Mei 22 hajasainiwa baina ya waziri wa uchukuzi wa Tanzania Mhandisi Isack Kamwelwe pamoja na James Macharia wa Kenya. Balozi wa Kenya Tanzania alijitokeza Kazungu na kusema kwamba sisi ni ndugu na hakuna sababu ya kuweza kufikia kwenye shida. Ilikuwa ni kauli ya kidiplomasia, lakini sasa mambo yanavyokuwa ni tofauti. Ile kauli huwa inachukuliwa katika muonekano upi kwenu nyie?
Balozi kama balozi ni mwakilishi binafsi wa rais wa nchi fulani kwenye nchi ile, na ni mwakilishi wa serikali ya nchi ile kwenye nchi anayowakilisha, na ni mwakilishi wa wananchi, na ni mwakilishi wa dola kwenye lile eneo. Na kauli yake inakuwa ina nguvu kuliko kauli ya mtu mwingine yote, kwa sababu anaongea kwa niaba ya rais wake, wananchi wake, serikali yake na dola yake, anaongea kwa niaba. Na ilikuja baada ya kauli ya mkuu wetu wa mkoa wa Tanga kuelezea ile kwamba maroli na madereva wa nchi jirani ya Kenya hawataingia Tanzania kwa sababu ya shida ya madereva wetu wanayoipata kwa nchi ile. Sasa hapo nadhani kuna ajenda nyingi tunaziangalia, kwa sababu inakuwaje ni Tanzania tu na inakuwaje ni Kenya tu? Kama wa Rwanda anaweza kapita, wa Burundi na nini, kwa nini hii ni kama kunyanyapaliwa, kwa nini sisi? Kwa hiyo alivyoongea mheshimiwa balozi ilikuwa ni kauli ambayo ilitaka kukul mambo, kuweka mambo chini, na alisema rais amemtuma kufanya hivyo. Na ilikuwa ni kauli ambayo iliweza kusimenti kila kitu kwamba wenzetu wameweza kujitambua na wameomba kufanya suluhu ya mazungumzo, na ndiyo pale ambapo ilipelekea Mheshimiwa Rais kuomba watu wakutane kwenda kufanya hivyo. Sasa kama hili linakuja kujitokeza, kuna shida mahali, kuna shida ambayo ya kimaslahi, kuna shida ya kimtazamo, na madhara yake huenda tusiaone sasa hivi yakatokea huko baadaye kama tutaendelea kukaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu kusema kwamba wao kusema kwamba hawatambui labda maabara zetu ni za kiwango cha chini, ni kauli kwanza ya kichochezi, kwa sababu ni serikali inaongea ya upande mwingine inaposema kwamba yenyewe haitambui, maana yake kwamba sisi maabara yetu haiko salama, sisi hatuna competence, sisi hatuna sijui kitu fulani, na sisi inakuwaje sisi tunatambua ya kwao? Sasa kuna kauli fulani ambazo wanasiasa wengine ambao hawafahamu diplomasia wanazitamka bila kujua athari yake ikoje. Na inakuwa na athari kwa sababu kwenye diplomasia kuna kauli yako moja unaweza kaongea ikaleta madhara makubwa mbele. Mfano, naweza kukwambia Nurdini unakula sana, itakukera. Lakini naweza kukwambia Nurdini una appetite leo. Nikaa nimefikisha ujumbe ule ule kidiplomasia, nikakufanya ukatabasamu, lakini baadaye ukikaa deep down ukagundua huyu jamaa amefanya hivi. Sasa wenzetu kuanza kuelezea kwamba vipimo vyetu haviko sahihi, haviko hivi na hivi, kwenye diplomasia tunasema ni chokochoko, ni vitu vya awali kabisa ambavyo vinakuja kuharibu image. Tumefungua mipaka sasa hivi kuleta watalii, kufanya nini, wenzetu wamefunga nchi yao, inakera. Mafanikio yako siku zote hawezi kuwa furaha kwa jirani. Ndio iko principle iko hivyo, ni human nature, ni binadamu iko katika mtindo huo. Kwa hiyo wanavyotoa kauli kama hizo ni kauli ambazo hazitakiwi kufumbiwa macho. Hata diplomasia ituruhusu tu kwamba sasa tukae tu kimya. Tunaweza tukakaa kimya kweli, lakini athari yake ni kubwa. Lazima tuoneshe kwamba tumekerekwa. Kwa hiyo nani wa kufanya hivyo? Kuna muda mwanadiplomasia anatoa majibu ya kidiplomasia, lakini kuna muda mwanasiasa naye anatoa majibu ya kisiasa kuonyesha kukerekwa kutokana na aina ya swala lililosemwa na linaweza likajibiwa vipi.
Juma hili pia mwenzetu Ramadhan Mvungi alikwenda katika mpaka wa Namanga kushuhudia hali ya mambo ambayo ilivyokuwepo pale Namanga na kwenye shughuli Zilikuwa zimelemazwa, mambo yalikuwa yametatizika. Sababu kubwa ilikuwa ni kuzuiwa kwa madereva kutoka Tanzania kuingia Kenya, na Tanzania na wenyewe wakasema la, hatutowaruhusu madereva kutoka kwenu. Hebu kwanza tupate taarifa hiyo ili tuendelee na mjadala wetu.
Baada ya makubaliano ya watendaji katika nchi hizi mbili, ikiwa ni sehemu ya utekelezwaji wa maelekezo ya marais Dr. John Pombe Magufuli wa Tanzania na Uhuru Kenyatta wa Kenya, jijini Arusha ilishuhudiwa madereva hao wakichukuliwa vipimo vya COVID-19 na kwa walionekana kutokuwa na maambukizi walipewa vyeti vinavyowaruhusu kuendelea na safari zao, lakini bado vikadaiwa kukataliwa walipoingia upande wa Kenya. Ofisini kwa mkuu wa wilaya ya Longido Frank Mwaisumbe kupata kile kinachoendelea katika eneo hili la mpaka wa Namanga.
Sasa swala hili baada ya kupata mimi taarifa, nilijaribu kuwashirikisha viongozi wa wilaya ya Kajiado ambao walisema wao sio wasemaji kwa swala hilo, hawawezi kusema lolote. Kwa hiyo nilimtaarifa mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Mashaka Mrisho Gambo ambaye alionyesha juhudi, aliwasiliana na gavana wa Kajiado ambaye pia ikaonekana hakukuwa na ushirikiano katika kutoa majibu yenye kutoa ufumbuzi wa tatizo hili. Na pamoja na kujitahidi kwake kuwasiliana pia na wizara husika upande wa Kenya, bado ushirikiano ulikuwa hafifu. Kwa hiyo tulisubiri tarehe 1, tarehe 2, tuliona kwamba hali hiyo imeendelea kuwa katika hali hiyo na madereva wetu wakiendelea kulalamika. Haiwezekani kwamba dereva amepimwa siku mbili tatu zilizopita anarudia tena kwenda kupimwa eneo lingine. Kwa hiyo kwanza tuliona kitendo hicho ni kitendo cha dharau. Lakini cha pili, huwezi ukavunja makubaliano bila kuwa na taarifa zozote za msingi. Hakuna shughuli inayoendelea mpaka umefungwa. Hivi ninavyozungumza ni kuna magari zaidi ya 500, mengine yamepaki Arusha, mengine Longido, mengine hapo Namanga.
Madereva wa magari ya mizigo wanasema mambo yanayojitokeza sasa katika maeneo ya mipaka yanaathiri sio tu wafanyabiashara bali hata uhusiano wa wanajamii katika nchi hizo mbili.
Sasa vile tulivyofika hapa tukaelezewa boda imefungwa, na ni kweli sisi baada ya kuchunguza tukaona upande wa Kenya una tatizo kidogo, maana sisi madereva wa Kenya tunaruhusiwa kuingia Tanzania bila pingamizi yoyote, lakini madereva wa Tanzania wakiingia kule kuna changamoto ambayo wanasemekana ile kibali chao hakikubaliwi kuingia kule.
Upande yetu wa Kenya hawazingatii kama vile wa Tanzania wanazingatia. Sisi kwao wanatukubalia kutumia cheti yenye tumetoka naye Kenya, lakini Kenya hawakubali cheti ya Tanzania. Sasa hapo unaona kuna bonde kubwa, sasa ndio inatusababisha sisi tuumie sisi sote.
Kwa sasa ni mapema zaidi kuzungumza ni wakati gani ambapo mambo haya yatakwisha ili biashara baina ya nchi hizi mbili katika eneo la mpaka wa Namanga ziendelee kama ilivyokuwa hapo awali. COVID-19 imebadili hali ya mambo. Ramadhani Mvungi, Azam News, Longido, Arusha.
Kwa taarifa kwake Ramadhani Mvungi katika mpaka wa Tanzania na Kenya eneo la Namanga. Turejee kwake naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye. Tanzania na Kenya ndio nchi ambazo zina misuli zaidi kwenye uchumi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Mambo yameshakuwa hivi, tunatokaje hapa naibu waziri, hasa katika masuala haya ambayo yanaonekana yanagusa zaidi uchumi wa mataifa haya mawili?
Ya, msimamo wetu kama serikali ya Tanzania, tunawataka wenzetu upande wa pili wafuate maelekezo ya viongozi wa nchi hizi mbili. Viongozi wetu walitupa maelekezo mazuri, tukafanya kikao kizuri, tukafikia makubaliano, tukasaini. Tuheshimu makubaliano tuliyosaini. Tukishaheshimu kila kitu kitakwenda vizuri. Kama nilivyozungumza mwanzo, Watanzania na Wakenya wanategemeana, lakini zaidi ya hilo ni ndugu sisi. Haijengi kuanza kudharauliana. Kitu nilichokiona mimi binafsi kwa kweli kabisa, kumetokea hali ya kudharauliana. Sisi tunawaheshimu wenzetu, lakini wao hawatuheshimu. Haiwezekani vipimo vyetu hivi vionekane havifai, alafu sisi tuone vipimo vyao vinafaa. Kwa hiyo tuheshimiane kwanza, halafu makubaliano tuyafuate. Tukiyafuata tutatoka hapa.
Wala sio pagumu.
Lakini hali katika mipaka mingine pia kuna baadhi ya mambo ambayo wasafirishaji nao wanaendelea kuyalalamikia. Kama nchi tunaendelea kufanya nini ili kuhakikisha kwamba hakuna shida katika swala hili ambalo pia SADC ilisema kwamba katika nchi ambazo zenyewe zina mahusiano wanachama wake bidhaa ziendelee kusafirishwa bila ya uwepo wa vikwazo vya aina yoyote?
Nikuhakikishie ndugu yangu, karibu nchi zote zinazotuzunguka hatuna shida, hata Kenya wenyewe hata hatuna shida nao, kama tu watakwenda kwenye kutekeleza makubaliano tuliyosaini. Rwanda ilitokea mgogoro kidogo, tumeshaongea, tumeshamaliza, tunakwenda kama kawaida. Zambia pale tunakwenda vizuri kama kawaida, tunaendelea vizuri. Mozambiki pia tunakwenda nao vizuri. Hata Kenya bado ninaamini ukienda kwenye makubaliano ambayo tulisaini
Mawasiliano yamekatika kidogo kwa naibu waziri Atashasta Nditiye ambaye yupo barabarani na amekuwa akisimama katika maeneo kadhaa ili kuweza kupata ufafanuzi juu ya jambo lenyewe husika. Kiponzo, umemsikia naibu waziri anasema katika mipaka mingine kulikuwa kuna tatizo, lakini wamejitahidi kama serikali kuhakikisha mambo yanaweza kuwa sawia.
Unajua samahani kidogo, siku zote haya mambo yanayohusu baina ya nchi na nchi yakifika kwenye level, kwenye hatua ya kushirikisha baina ya serikali na serikali, huisha kama alivyokuwa ameelezea Mheshimiwa Waziri. Ni kweli, kwa mfano pale Tunduma na upande wa pili wa Zambia ambao tunaita Nakonde, shughuli zinakwenda kama kawaida. Magari yanavuka kwa utaratibu ambao umekubalika, pamoja na kwamba ule msongamano bado haujapungua sana, lakini shughuli zinakwenda kama kawaida. Lakini ukienda kule Kasumulu boda kati ya Zambia na Malawi, pia shughuli zinakwenda kama kawaida, bado hatujapata tatizo kubwa kama haya maeneo mengine ambayo yameainishwa. Ukienda kule Kabanga kwa maana ya mpaka wetu wa Tanzania na Burundi, pia kulikuwa na tafrani ndogo ndogo na nini, lakini pia mambo yamekwenda sawa. Ila kuna jambo kidogo tu sisi kama wasafirishaji linatutatiza, pamoja na kwamba tunasema kwamba kuna kitu tumekubaliana, ile aina ya utekelezaji wa yale makubaliano baina ya nchi na nchi tunaona kama kidogo hajakaa sawa kwa sisi kama wasafirishaji, ni kama yameegemea zaidi upande mmoja, na kama alivyosema ndugu yangu hapa, haya ni mambo ya kidiplomasia ndio inahitajika zaidi ili kuweza kuweka mambo sawa, kuweza kuepusha hizi tafrani. Kuna maelekezo kwamba magari ya sisi wa Tanzania tukipakia yale ya mizigo dry cargo, tunakwenda mpaka pale mpakani Rusumo, tunashusha ile mizigo pale, kuna dry port, halafu kuna magari ambayo yanatoka Kigali mjini yanakuja kuchukua ile mizigo kutoka pale, na wale wenzetu wakasema kwamba hata ya kwetu sisi wenyewe Wanyarwanda yatakuja mpaka Dar es Salaam, yatapakia mzigo, yatashusha pale pale kwenye dry port Rusumo kwa ajili ya kwenda pale Kigali kwa maana ya Manjeroa, maanake ndio ile dry port yao ndio kubwa zaidi pale. Lakini kwa magari ya mafuta yale yamepata special treatment, yale yanaingia moja kwa moja kwa usindikizwaji ambao kidogo pia sisi unatutatiza, kwa sababu mahali pa kusafiri kwa muda wa masaa 3, yale magari yakishaingia kati ya Rusumo na Kigali ni kilomita 130 tu, yanatumia mpaka siku mbili, maanake kilomita yanakwenda nafikiri kama sikosei kilomita 30 kwa saa. Kwa hiyo pia kidogo bado kuna jambo kama, lakini kitu kingine ambacho sisi hatukubaliani nacho, kama gari la Rwanda linatoka Rwanda kwa maana ya Kigali inakuja moja kwa moja mpaka bandari ya Dar es Salaam inapakia mzigo, na sisi tunaishia Kasumulu na tunaishia Rusumo, sio sahihi.
Rusumo.
Mheshimiwa Waziri Kamwelwe alizungumza kwamba yeye hawezi kufunga bandari yake kuwazuia Wanyarwanda kuja kupakia mizigo hapa kwa ajili ya kupeleka Rwanda, eti kwa sababu ya ile treatment kwamba na wao wasubirie wapakilie pale Rusumo. Lakini ukija kimapato, kiuchumi, unaporuhusu wale waje wabebe wenyewe, in long run Hakuna gari la Tanzania litakalopakia mzigo kwenda Rwanda. Kwa hiyo wewe kituo chako cha bandari kitatumika kama kuupokea tu ule mzigo na kumpa mwenyewe pale pale apeleke. Magari ya Tanzania hayatopeleka tena mzigo Rwanda. Hiyo ndio itakayofuata baadaye. Umenifahamu kwamba sasa mzigo badala sasa ya kuushusha Rusumo, kwa nini tusiubebe sisi wenyewe kutoka bandari ya Dar es Salaam tukaupeleka Kigali? Lakini kwa magari ya Tanzania kufanya kazi pia hiyo hiyo wanaofanya wenzetu, tunafaidika mambo mengi. Tunafaidika kwa ajira, tunafaidika hata kwa nauli yenyewe peke yake, lakini hata yale magari yakijaza mafuta yanajaza mafuta zaidi ya lita 2000 kwa safari moja. Na kama unavyojua mafuta yetu yana kodi karibu 10 kule ndani. Serikali inafaidika upande wa pori. Sasa ukiacha faida ya mafuta peke yake ambayo magari yetu yanajaza, lakini kuna corporate tax. Mimi kama nafanya biashara ya kupeleka mizigo kila siku kwenda Kigali pale na malori yangu 50 au 60 au 100, at the end of the day lazima nikae na watu wa mamlaka ya mapato waangalie mapato yangu, ile biashara nimeifanya kwa kiasi gani. Kwa hiyo nikiusafirisha ule mzigo mimi Mtanzania kuupeleka mpaka Rwanda kwa kutumia lori langu, nchi yangu inafaidika. Nchi yangu inafaidika katika maeneo mengi sana. Mwenye spare atauza, nitanunua. Mwenye tairi atauza, nitanunua. Mwenye mafuta atauza, nitanunua. Ukiachilia mbali watakaofaidika njiani, kina mama ntilie na wengineo ambao guest house watu watalala, muuza machungwa atauza, ndizi nitachukua zawadi kwa nyumbani kwangu, mchele njiani. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunasema okay, sisi tuishie Rusumo, wao wenzetu wafike Dar es Salaam, sawa, wao wataongeza capacity tu. Nchi Rwanda ni kanchi kadogo kale, umenifahamu? Na sasa hivi wale wana program, wana mkakati wa kibiashara. Serikali ya Rwanda sasa hivi wanawakopesha wananchi wao, wanajiunga vikundi, watu 9 au 10, wanakopeshwa magari 300 400 kuja kufanya kazi hiyo, which means that tutatoka barabarani sisi. Hii route sisi tutaachana nayo kabisa. Ni kweli tunahitaji bandari yetu ifanye kazi, iingize mizigo, tunapata zile gharama za kushusha mizigo, warehouse rent na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini ule mzigo unakuwa ukishafika bandari pale bandarini, sisi hatuna faida nao tena. Wewe ukinikodisha mimi kuja kununua simenti dukani, kama na duka la simenti nikakuuzia, lakini mimi mwenyewe nikabeba ile simenti kukuletea, nimepata faida mara mbili. Kwanza nimekuuzia simenti, lakini pia nimekusafirishia. Kwa hiyo utanilipa na transport pia.
Okay.
Kwa hiyo bandari yetu itapokea tu mzigo, lakini haitosafirisha yenyewe. Hilo moja. Lakini la pili, kama wao wenzetu wanaruhusika kuja mpaka bandari ya Dar es Salaam wakaja wakapakia mizigo, manake wao tunakubaliana kwamba hawana maradhi ya COVID-19. Basi na sisi watuambie kwamba hatuna hayo maradhi, tufike Kigali tupeleke mizigo, tushushe pale, tugeuze turudi. Kwa hiyo bado sisi tunafikiria kwamba kweli makubaliano yamefanyika kwa nia njema. Nafikiri kuna pahala kidogo hawakutushirikisha. Wangetushirikisha na sisi tulishauri vizuri serikali yetu ni makubaliano yetu yawe ya aina gani, lakini milango bado iko wazi. Hilo linalofanyika linatekelezeka, tunalitekeleza, lakini tunaona kama kidogo makubaliano yale yameuma zaidi upande mmoja. Hajakaa sawa kidogo.
Gonde, inaonekana panaguswa diplomasia ya kiuchumi kwa mambo ambayo Kiponza anatueleza.
No.
Sisi kama Tanzania kwenye diplomasia ya uchumi tunatakiwa tucheze vipi ili uchumi wetu tuendelee kuuhami vizuri?
Kwenye diplomasia, Nurdin, kuna mambo ambayo mnayafanya kwa sababu mko chini ya jumuiya na kuna mambo mnayafanya kwa sababu ni interest za nchi husika, na inapokuja haya mawili yanasigana, lazima nchi isimamie interest zake, kwa sababu hizi ndizo zinakudefine au zinakuelezea wewe uko wapi.
Yes.
Sasa sisi tuko chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kuwa kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki inaonyesha kwamba tunatakiwa tufanye mambo katika jumuiya, lakini kwenye kupiga hatua moja mbele, manake ni akili binafsi ya hizi nchi kuhakikisha inafanya kitu gani kuweza kwenda. Sasa kama ndani ya jumuiya kuna baadhi ya watu wanaonekana kufanya Tofauti na yale maamuzi ya jumuiya. Lazima usimamie yale ambayo yanakuunda wewe. Hii Jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa na safari ndefu tangu 70 na ngapi ilivyovunjika, ikatengenezwa, ikavunjika tena. Mambo yaliyopelekea kuvunjika ni kama haya ambayo tunayaona sasa hivi, kwa sababu nchi moja inataka interest zake zifanyike zaidi kuliko nchi nyingine. Kwa hiyo Tanzania tumegutuka kwenye hilo. Kwa hiyo msimamo wetu ni kuendelea kukaza kwamba kama wenzetu wanatutingisha, tunaonyesha kwamba tuko imara. Diplomasia inaturuhusu kufanya hivyo chochote kile kwenye msigano. Diplomasia ya uchumi, sisi kwenye diplomasia yetu mpya ya uchumi sasa hivi tumegundua kwamba kuna haja ya kushirikiana, kuna haja ya kufanya biashara pamoja, kuna haja ya kufungua mipaka. Sasa diplomasia ya uchumi ni ndefu sana, yani ni swala ambalo kama njia mlioitumia kwa wenzenu inaonekana kama tishio kwao, lazima watafute jinsi ya kuwavuruga, lazima watafute jinsi ya kuwagawanya ili kuwapunguza spidi. Huwezi kuwa tajiri kama hamna maskini. Huwezi kuwa na akili kama hamna wajinga. Kwa lazima pawepo na hizo classes ili mtu mwingine aonekane ni bora kuliko mwingine. Sasa msimamo ambao serikali yetu ilichukua tangu mwanzo kwenye janga la corona umekuwa tofauti na mataifa yote yanayotuzunguka na wengine huko pembeni. Na ilikuwa ina impact, ina implication kwa sababu hofu ambayo tulikuwa tumejengewa ndio hii tunataniana mtaani kwamba sayansi ya siasa ina nguvu kuliko sayansi ya kitabibu. Kwa sababu daktari anaweza kukomaa kuambia bwana hii inaua inafanya hivi, lakini political science ikikwambia kwamba ugonjwa umeisha, tunaona hofu imepungua, maisha yanaenda, watu wanaendelea mbele hivi na hivi. Sasa watu wamekuja kugutuka sasa hivi kwamba kumbe hawa jamaa wako sahihi, kuwafungia watu ndani ilikuwa sio swala sahihi. Manake uchumi wetu haujayumba, kama umeyumba ni kidogo sana. Wenzetu ambao wamefungiana ndani, unajua unapofunga nchi kwa siku mbili au tatu umeathiri sehemu kubwa sana ambayo itakuhitaji mara nne yake kwa zile siku kuweza kurudisha katika hali ambayo imetokea. Sasa hichi wanachokisema sijui vitu vyetu vibovu hivi na hivi, mtaani tunasema siasa za majitaka, siasa za kuchafuana ambazo hazina msingi, ambazo hazitakiwi kufumbiwa macho. Utakapozifumbia macho au kutafuta lugha fulani ya kupamba, tayari limeshatoka hilo. Kama kuna baadhi tu ya nchi ambazo sio majirani zetu zilitoa security nini health alert ya kusema kwamba hivi na hivi, bado serikali iliwaita mabalozi wao kuwakanya kwamba msiingilie masuala ya ndani ya nchi. Majirani nao tunaweza tukafanya hivyo hivyo kama ambavyo tumefanya hapa. Diplomasia ya uchumi ni lazima inaelekeza kulinda uchumi wa nchi kwa gharama yote ile, na katika kulinda uchumi wa nchi ni kwamba Watanzania wanatakiwa wawe kitu kimoja. Nashangaa sana saa nyingine unakuta bungeni kuna mtu anapinga jitihada za serikali kuhakikisha kwamba zinalinda maslahi yake. Yaani unaanza kusaidi na adui dhidi ya nyumba yako mwenyewe. Kweli kuna mambo yanayotugawanya ndani yako mengi sana, lakini panapotokea kwamba sasa ni tatizo linalohusisha nchi na nchi, mnasahau tofauti zenu. Wewe Nurdin, unapokuta baba yako anapigwa au anapigana na mtu, huendi kuuliza baba kuna shida gani hapa. Cha kwanza ni kusaidiana babako kumpiga yule mtu bila kujua, hutaki kujua kwamba baba ni mgomvi au la. Hayo mengine yatafuata baadaye, na ndio nature ya binadamu. Kwa kwenye hili hapa, ili kukuza diplomasia ya nchi yetu, madereva, sijui serikali, wananchi, ni kuunganika pamoja kuhakikisha kwamba serikali inaposema kwamba tumeamua na sisi hatupokei hichi, tunakuwa kitu kimoja, bila kuanza kusema hichi kitafanya hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku tunapominyana hivi, lazima patapatikana room ya kuja kukaa pamoja, kwa sababu kila mtu anaathirika. Tanzania inaathirika, lakini tunavumilia kwa ajili ya kulinda hadhi yetu, na wenzetu pia wanaathirika, lakini wanapima upepo, wanaangalia watu wako katika hali gani. Mwisho wa siku lazima tukae. Hata vita, watu wanapopigana vita wanatafutaga room fulani ya kuzungumza. Utasikia bwana sasa hivi ni mwezi mtukufu, watu wanatakiwa wafunge, tupunguze mapambano. Kwa hiyo wanatumia mwezi mtukufu kuacha kupigana. Diplomasia inaruhusu hilo. Hata kwenye hili mwisho wa siku tutamiana hapa, vitu vinauza kwenye malori, vitu vinafanyaje, uchumi wao unaanza kuyumba, kwetu unayumba, watatafuta sababu ya kuweza kukaa pamoja. Lakini kwa sababu mheshimiwa waziri, naibu waziri ameelezea wazi, msimamo wa serikali yetu ni kutaka kuheshimu makubaliano yale ya mara ya kwanza. Na ndio wananchi sijui nani, lazima tusapoti hilo ili kuweza kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea kuimarika. Tulioyafanya ni kuaminishe kwamba hakuna ambaye amependa. Kila mtu alitamani maamuzi ambayo Uganda alifanya, Rwanda alifanya, sijui nani alifanya, na sisi tufanye. Tanzania akabaki kuwa kichwa ngumu kama wanavyotuita, kwamba tukashikilia msimamo wetu kwamba hatufungi nchi, tunaamini ile tunaloliamini.
Kiponza, mnatokaje sasa baada ya haya yote kushuhudiwa, nyie sasa kama wasafirishaji Kuna hatua ambazo mmeshaanza kuzichukua na kusaidiana na serikali ili mambo yaweze kurejea barabara?
Sisi tunaendelea kuiunga mkono serikali yetu katika hatua mbalimbali zinazochukuliwa katika kuona kwamba kila jambo lina chukua nafasi yake kwa maana ya diplomasia. Hakuna tunachopingana. Pale ambapo tutahitajika kwa ajili ya ushauri, tungependa tutoe ushauri wetu kama nilivyoeleza hapo mwanzo, katika eneo ambalo sisi linatugusa na tunafikiria kwamba ushauri wetu utafaa kwa serikali kwa maana ya kulinda uchumi wetu, kama ndugu yangu hapa alivyoelezea. Diplomasia ya uchumi siku zote nchi lazima ijali ya kwake. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais mara nyingi akizungumza amekuwa akitoa maelekezo kwa mabalozi wetu kwamba baada ya muda fulani walete mrejesho wa kile ambacho wamesaidia aidha kukuza biashara, kuleta wawekezaji na kadhalika na kadhalika. Na ndio kama nilivyoelezea hiyo moja eneo ambalo sisi tunafikiria kwamba tutaathirika zaidi. Lakini vile vile kama nilivyosema mwanzo, na ndugu yangu amezungumza hapa, kama sisi tunawaruhusu, nini maana ya kushusha mzigo rusumu? Maanake bado hatujaaminika, si ndio? Lakini wao sisi tumeamini yale yale ya sisi kuwa bado tuko lenient na hatutaki mgogoro. Lakini katika hali ya kawaida ilibidi tuende kwenye ile mpango win-win situation. Wao wafike bandari yetu wapakie na sisi tupakie tufike gari, lakini bado hatupingani na serikali yetu. Kitu hicho kimefikia hapo, kwa kusema kweli hatukushirikishwa kidogo katika hilo. Tunaomba wakati mwingine itakapotokea hali kama hii tushirikishwe. Kwa mpaka wa Kenya kwa maana ya Namanga pamoja na Horohoro, bado tunatoa mwito kwa serikali zetu zote mbili kukaa pamoja, tuheshimu makubaliano kama tulivyokubaliana mwanzo. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, sisi Tanzania hatuna shida, tunakubaliana na certificate zao na madereva wao kama walivyosikia akisema, mpaka wao madereva wa Kenya wameongea pale kwamba certificate zetu tukiingia upande wa Tanzania zinakubalika. Lakini tunashangaa sisi wenzetu wakiingia huku kwetu viongozi huku wanakataa. Kwa hiyo bado tatizo ni wao, tatizo sio sisi. Lakini athari iko pale pale. Magari yanakaa pale siku 21, siku 30, siku ngapi. Wale jamaa wanahitaji huduma, wanahitaji kwanza ni uchafuzi wa mazingira. Kwa sababu unapoweka watu 300 400 katika eneo moja, hakuna huduma ya choo, hakuna huduma ya kuoga, hakuna huduma ya kitu chochote, magonjwa ya mlipuko yatatokea pale. Kwa hiyo tunatoa wito hili jambo lifanyike haraka, liweze kutatuliwa, haya mambo yaende. Lakini kuendelea kuwarundika watu upande mmoja kwa sababu tu kama alivyosema ndugu yangu, watu wanafanya wengine wao chini kwa maslahi yao, ni kuiumiza nchi, ni kuiumiza nchi ya Kenya na kutuumiza na sisi pia kama wafanyabiashara. Kwa hiyo sisi wito wetu ni kwamba ili jambo likae limalizwe haraka ili shughuli za kibiashara ziweze kuendelea kama kawaida. Maanake mbali ya malori tunategemeana pia kibidhaa. Wale wenzetu wananunua mchele huku, wananunua mahindi huku na kadhalika na kadhalika. Na sisi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo tunachukua kutoka pale, lakini lazima ujue soko kubwa la viwanda kule Kenya liko Tanzania. Unafahamu? Hawana wale wana produce, sisi ndio sisi bado tunaendelea kukua, tutafika pala tutawafikia wao. Na hasa serikali ya awamu ya tano kama unavyoona, kukuza uchumi na ukuzaji wa viwanda, serikali inapambana kweli kweli. Kwa tutafikia wao, lakini ni vizuri hili jambo likazungumzwa, kama linafikia pale lina makubaliano yatekelezeke kwa mujibu wa makubaliano. Huu ndio wito wetu sisi kama wasafirishaji.
Maneno ya kwake Omari Kiponza, makamu mwenyekiti wa chama cha wasafirishaji hapa nchini Tanzania, ambaye tumekuwa naye katika mizani ya wiki hii leo. Lakini pia tumekuwa naye Godwin Gondwe, yeye ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia, lakini pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha diplomasia. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo katika mjadala wetu.
Asante sana.
Asante sana.
Lakini pia tulikuwa naye, tumeungana kwa njia ya Skype na naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, Mhandisi Atashasta Nditiye, ambaye ametueleza baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kufanyika na msimamo wa nchi ya Tanzania, huku akisisitiza kwamba Tanzania haina ugomvi ama uadui na nchi yoyote ile jirani, na badala yake wao wanachohitaji kama nchi ya Tanzania na serikali ya Tanzania ni kuona makubaliano ya Mei 22 yaliyosainiwa baina ya waziri wa uchukuzi wa Tanzania Mhandisi Isack Kamwelwe pamoja na waziri wa uchukuzi na nyumba kutoka kule Kenya James Macharia yanatekelezeka, ikiwemo ni kukubali vyeti vya kupima ugonjwa wa COVID-19 ambavyo kila nchi inapima na anapewa dereva ili akifika katika mpaka husika aonyeshe kwamba yeye hana ugonjwa wa COVID-19.
Tulikuwa sote katika huo mjadala, na hii ilikuwa ni mara baada ya kuibuka tena kufungwa kwa mpaka katika maeneo ya ambayo yanagawa nchi hizi mbili. Mimi naitwa Nurdin Selemani, kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki, na nikutakie mapumziko mema mwishoni mwa juma.